Yes, hizo ni tambo za mashabiki wa Young Africans baada ya kuchukua alama tatu muhimu katika uwanja wa KMC na ushindi wa mabao 4. Kapu la pointi.
Naam.
Ni sukari ni nini?
Sukari Tumefanya alama.
Kutokea Kagera.
Alafu ule kimechompoza kamdomo golikipa.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani hasa?
Mchezo ulikuwa mzuri kwanza, namshukuru Mungu. Hii mechi nilikuwa sina mpango wa kuja kuiangalia. Kiufupi nilikuwa niko vibaya sana, nafikiria niende uwanjani nikashindwa. Ila baada ya kufika Ubungo naambiwa nenda uwanjani. Dakika 20 hapa mna goli. Nakuja nafungua kapu, na goli hilo. Yaani naingia uwanjani tu. Nafungua kapu na goli, nikasema kumbe mimi ndio nilikuwa nimebana riziki leo. Kwa nini mimi kama muone pointi zake mjini singewahi kuja mapema? Wao wangekula mvua magoli.
Mmekaa kileleni.
Ndo basi tena Yanga anachukua tena, ndo basi tena. Basi hivi ni mwenda kutamba tu na kucheza. Yaani hapo ndo mwanzo mwisho. Hatushuki ngo.
Ukiwasikiliza watani wako wanakuambia furaha ya muda hiyo.
Yeye ndo kwa anajifurahisha kwa muda sasa ni mji wao tumeingia. Na kwa sasa mtani point tatu muhimu. Yale magoli yote sisi tutakupa. Kwa sababu tuna uhakika wewe, nakwambia tunachukua ligi kwa pointi hizi. Tunamgonga sisi, alafu anapoteza mechi. Ishikilie hiyo. Isipotokea bwana, safari yote unaitaka kwenda, njoo bajaji iko pale full gesi. Tuondoke unapotaka wewe. Wewe niambie kapu, namba yangu unayo. Kapu, nataka kwenda kufanya interview sehemu fulani. Uliniahidi bwana usipochukua kombe kwa pointi 5 na kuendelea, utanipeleka sehemu yote kafanya mahojiano bure kwenda na kurudi.
Ndio.
Nishtue, mimi niko tayari kote nikuzungushe mji mzima.
Umeona nini
Nimeliona mbali sana kwa sababu najua timu yangu mimi naijua. Hii gusa achia twende kwao. Haijaishia kule. Inakuja mpaka ligi kuu. Yaani gusa achia tukutane tarehe 8. Nakwambia walai tarehe 8 huyu mbwa ndo anaanza kwanza. Usimbilisi tarehe 8 akitoboa tarehe 8 kapu alichome moto.
katika dabi?
Dabi ya tarehe 8. Kolo dunduka Zuena ukitoboa kapu alichome moto.
Simba ya ubaya ubwela.
Undugu mara ubaya ubwege acholile kachola. Yaani ubaya ubwege, na tushajua jinsi gani ya kufanya ubaya ubwege, ubaya ubwege. Msemaji ni mmoja tu mwenye hadhi ambaye anaalikwa mialiko mikubwa. Hakuna msemaji mwingine zaidi ya Ally Kamwe. Hakuna ndani ya Tanzania hii au Afrika Mashariki, hakuna msemaji kama Ally Kamwe.
Ndio.
Mwenye hadhi yake, anaalikwa sehemu mbalimbali, anapiga picha na watu mbalimbali na Samuel Eto'o. Yeye mpaka poda mpaka anaimba. Yaani kesho namuona kama vile kapewa sijui nini.
Kagera kesho Simba dhidi ya Tabora unamwona atoboi?
Kesho kiukweli, kesho atoboi. Kesho atoboi. Labda atobolewe yeye. Ila sio kutoboa kule. Ila sema kinachowatesa Tabora. Kiongozi wa Tabora huyo Lage sio, mimi nawapa siri. Ukiona hajatoboa kesho Tabora, hajamfunga Simba, wamfukuze Lage bado mapema, mimi nakwambia.
Kapula point.
Nakupa hilo. Ukiona Tabora hajamfunga Simba kesho, ujue Lage kahusika mechi hiyo kuwahujumu. Watu wa Tabora naambieni, mkiona kesho hamjashinda mechi hiyo, mimi kama mzee wa kapu la point 3, mfukuzeni Lage, amehusika mechi hiyo kuwahujumu.
Kagera leo alikuwa wapi mbele ya Young Africans?
Kagera sukari. Nimekula mwa mpaka umeisha sana, namba video. Yule kilichokuja kwa ponza wao kwanza, wamekuja na matokeo ya kelele, hawakuja kucheza mpira, wamekuja kufanya komedi ya mpira. Sasa hivi angalia, wacheze mpira, sio komedi ya mpira. Umeelewa? Sasa hivi watu wanafikiria kwenda mbali, sio kuishia karibu. Wamekuja na za kutamba wao wenyewe kwanza, wanajitamba, wanatapa. Wakumbuke Yanga hii sio Yanga ya miaka 5 iliyopita. Yanga hii, Yanga ni gusa achia twende kwao. Yanga hii na viongozi imara, viongozi wenye weledi, na ndio maana unaona viongozi mpaka sasa hivi umeona mwenyekiti kafu kapewa na jengo kafu kule, anaishi sasa hivi wapi? Moroko.
Yaani Engineer Hersi sasa hivi kuja nyumbani hapa tunabaki tumsubiria boa, mkiambia mzee wenu kaja, tunaenda kumsubiria pale angalau hata tukamuone, tumpe mkono na hongera, kwa sababu hakuna kiongozi. Na ninavyoona ninavyoelekea Engineer Hersi 2030 hata akigombea urais amepita. 2030 akigombea urais wa nchi anapita bila kupingwa.
Mbona wananchi wameanza kumkataa?
Nani? Hamna mwananchi hapo, kimwona hapo ujue dunduka kolo huyo. Huyo kolo mnyama. Huyo kolo sinamjua. Halafu sasa mimi namfahamu na ni mwandishi wa habari. Ila habari zake zingine za unafiki kutusema Yanga. Endelea kutusema, ndo maendeleo yenyewe.
Maendeleo hayana chama.
Maendeleo hayana chama. Kwanza unaponisema kwa mabaya mimi ndo napata kuperform kufika mbali. Ukinisema kwa ubaya mimi ndo nafanikiwa. Wanakwambia ombea adui yako aishi siku nyingi, unapobarikiwa ajionee kwa macho. Yeye mwenyewe kashaona. Akiniambia siku yote kiongozi wa Simba kuja kufika ngazi alofikia Engineer Hersi, aje nimpe hela.
Aje
Aje nimpe hela.
unagawa minoti.
Kiongozi yote mihela ipo. Dada. Mimi nakwambia ngoja. Dada, mimi nakwambiaje? Hii ndio bajaji ya gesi. Mihela ipo, ni minoti tu. Huwezi kuja kuangalia mpira kama una hela. Unajua kiingilio shilingi ngapi? 10,000, 20,000. Kwa hiyo hapa nakwambia kiongozi yote wa Simba akifikia hatua kama aliyofikia Engineer Hersi na akapewa jengo huko, aje achukue hela. Nimekaa pale na aje, na kama ana usafiri mwambie aje bajaji ile pale nampeleka popote anapotaka.
Asante sana Kapula Point.
Ana mdogo. Asante sana Yanga bingwa, Yanga bingwa. Yaani Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Yeah.
Alafu kamati kubwa.
Kwani hapa kuna nini?
Umeona?
Hapa kuna nini?
Hapa kuna Yanga bingwa, Yanga, Yanga bingwa.
Hebu ngoja. Kapula pointi.
Tatu muhimu.
Kwani mlikuwa mnaongea habari gani? Habari?
Ligi Kuu Tanzania Bara mmeshinda leo.
Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni ya Young Africans Sports Club, timu ya wananchi. Ushaelewa?
Wananchi
Ambao ukisikia kwamba kwanza leo yani Kagera wana bahati.
sana.
Yani kwamba mvua imekuja kupunguza idadi ya magoli.
Na mimi nilichelewa kuja.
Umeona imepunguza idadi ya magoli.
Waambie kama nilichelewa kuja.
Alafu sasa muambie Makolo kwamba kitu kimoja, Kagera ukiwafunga magoli mengi usiruhusu magoli.
Nilichelewesha kapu.
Unaporuhusu magoli inaonekana kwamba defense yako dhaifu.
Mbovu
Alafu lingine ni kwamba sijui nilisikia kama mnaongelea Tabora hivi.
Mechi ya kesho ya Tabora na Simba.
Tabora kushinda kwa Simba, akishinda kwa Simba. Kwa ujue mimi nacho mimi yani mimi naomba Mwenyezi Mungu Tabora ashinde. Ila shida sasa inakuja jambo hili, uongozi mzima wa Tabora ni Simba.
moja. Ni Simba
Hicho ndio kitu ambacho kitaiangusha Tabora. Ila uwezekaniko wa kushinda upo, ila lakini sema benchi, yani uongozi ule ukianza Lage na wenzie wote Simba.
wanao.
Na ndio maana ukiangalia baadhi ya wachezaji wamesimamishwa eti hawastahili kucheza mechi ile.
Wanajua wale wachezaji wanawajua wametoka wapi, wanaitaka.
Ushaelewa? Wanajua hivi wewe unasema nani Makambo astahili kucheza mechi kwa sababu gani? Amesema anakosa gani?
Makambo ana kadi tatu za njano.
Ana kadi tatu zimetoka tatu.
Hizi zimetoka wapi? Za kliniki au wapi? Za kliniki au
Haya na Yakuba
Kubwa ni majeraha.
mzima? Mzima.
aliyekwambia nani?
Alikwambia naye.
Shida ni kwamba yani mimi na ndio maana nasema wewe angalia, fuatilia mechi za Kagera, fuatilia mechi za Tabora na Yanga zinakuwaga ngumu kinyama. Ila fuatilia mechi za Simba na Tabora zinakuwaga ni rahisi kinyama. Huyo huyo Lage ndo aliongeaga wakati wanakutana na Azam, Tabora na Azam wanafunga goli 4, mechi inaahirishwa, inaishia katikati. Alisema kwamba sisi natakuwa tukae pale tu tunashughulikia vibali vya wachezaji mapema. Huyo huyo Lage ndo hajashughulikia vibali vya wachezaji mwanzo, wamecheza wachezaji wake wazawa tu hapo. Ushaelewa? Yaani huyo huyo Lage ambaye alikuwa analalamika vibali ndo huyo huyo hajafuatilia vibali, wamekuja wamecheza wachezaji wazawa tu hapo. Kwa ina maana kwamba yani pale yani kuja yani Tabora ije ikae vizuri. Yani uongozi wa Lage wote wauweke pembeni.
Kwa
Watafute watu ambao wanaweza kafanya Tabora ikaenda ikapigania nafasi zao ambao wanaitaka.
alafu nimekumbuka kitu kimoja. Mechi ya tarehe 8 watu waambie wao wenyewe wasiwe wanachelewesha mahakama kati ya Kijili na Shemaloni, nani ajiweke?
Shukrani sana.
Au sio?
Alafu naambia hivi, mechi hiyo hapo ndo mchezaji wetu mpya atawapima watu umri. Utasikia kwamba nani Kapombe anaenda kuomba maiki na miaka 50 yasubilini.
Shukrani sana.